Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ambaye ndio baba wa mtoto husika.
Hilo swala kwa sasa hivi siwezi kuliongelea chochote. Nilikuwa na kwa sababu hata Patrick tunayemuongelea sasa hivi hayupo tena. Lakini katika ukweli wa hivi vyote nilivyopewa, Mungu peke yake ndo anajua ukweli. Na Mungu peke yake ndo ataendelea kuonyesha ukweli, kwa sababu bado tupo na bado namwamini huyu Mungu kuna kitu atakifanya mbeleni.
Kuna issue umemtaja Steve Nyerere hapo.
Voice note ndo naweza kuziweka.
Ah, okay, tunataka tufahamu kwamba kuna masuala mnasema mkuzungumza. Kwa lile swala la kusema Steve alisema mlizungumza na msiba ufanyike Mwananyamala sio la kweli.
Kaka Steve kama alivyosema yeye, mimi nimesema msiba ufanyike Mwananyamala, sikuongea naye hilo jambo kabisa. Yaani msimamo wangu toka siku ya kwanza ulikuwa vile vile ambavyo nilivyosema. Labda nitaweka hizo message hapa na voice note za Kaka Steve, chati zangu pale zilivyoanza, nilichomwambia na voice note ndio ambazo zitaonyesha ukweli, kwa sababu naweza nikaongea neno likawa limezidi au nimeongeza. Kwa hiyo labda hicho nitakachokiweka hapo ndio kitaonyesha ukweli wangu mimi na kaka Steve na voice note.
Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba Steve alidanganya hilo.
Na hicho nachoweza kusema, siwezi kumhukumu, yeye ndo anajua. Mimi labda naweza kuweka nilicho chati na kaka Steve na nilicho chati na kaka Steve. Baada ya hapo labda mkishaona naweza nikaanza kuplay hizo voice note. Na yeye maneno alioniambia na vitu vilivyokuwa huko.
Kutokana na maongezi yako kuanzia mwanzo hadi mwisho,
Mtakuwa mmeshamaliza, naweza ni
Ngoja amalize maswali.
Maliza kwanza hizo tulizopata.
kutokana na maongezi yako mwanzo hadi mwisho, umeonekana kwamba Patrick umetaja watu ambao wamekusaidia katika kumsaidia Patrick mpaka pale umauti ulipomfika. Lakini Peter ambaye anadai ni baba wa Patrick alisema kwamba alikusaidia mtoto kuanzia kutuma pesa, na alisema alizitaja kitu kama milioni 7 kama sijakosea, mtoto akiwa amelazwa Aga Khan, na akasema pia alikata na bima ya afya ya mtoto, na pia alisema ukiwa Kenya alikuwa anatuma pesa hadi nauli ya wewe kutoka hapa kwenda Kenya alituma, lakini sijakusikia kabisa ukimtaja. Ina maana alikuwa anaongopa ama? Hebu tusaidie.
Naweza nikasema jambo moja. Ikiwa kama Peter alivyosema yeye, ni alieleza yeye, lakini Mungu pekee anajua ukweli. Hata mimi naweza nikaeleza kitu nikawa bado sijui, siwezi kuongea kila kitu kikamridhisha kila mtu, lakini Mungu anajua kama Peter alinipa pesa, kama Peter aliitoa hivyo ambavyo alivyosema. Mungu yeye ndo anajua, na Mungu yeye mwenyewe ataenda kujibu na kuonyesha. Bado namwamini Mungu atajibu kwenye kila hatua nilopita. Yaani sihitaji kuongea kujisafisha, atanisafisha Mungu.
Nilikuwa hapo hapo nataka niongee kwa sababu tunafahamu hii press leo watu wanahitaji kujua vitu vingi zaidi, lakini hebu tujuze basi, kwa sababu Watanzania wanataka kujua uhakika baba ni nani, kwa sababu hiyo ndio swali la kwanza kubwa sana, kwa sababu ndio limeweza kuzua maswali mengi sana, kwa sababu hatujui Mungu atatujibu lini. Kwa hiyo wewe kwa sababu ni mama unajua, hebu tuambie kabisa straight, baba ni nani? Simple tu.
Nimeokoka, nampenda Mungu, na bado nitaendelea kumwamini Mungu, na bado nitaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba Patrick babake ni Casto. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuongea wala sina jambo lingine la kuongea, ni Mungu mwenyewe atanitetea huko mbele.
Na kuna mtu umemtaja ambaye alikuwa karibu na amemsaidia mwanao Joeli. Joeli ni nani kwa Peter, kwa mwanao na kwako?
Joeli ni sisi kwanza. Patrick alikuwa toka hospitali kipindi hicho alivookoka, alikuwa anapenda nyimbo za Joeli na alienda kwenye tamasha la Joeli. Siku ya kwanza Pati aloenda kwenye tamasha la Joeli ndo siku ambayo tumekutana mara ya kwanza na Joeli.
Walipendana na Patrick, akawa ni baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaongea naye vitu vingine na kumfundisha vitu. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Ni alikuwa ni rafiki kwake, ni kila kitu. Kwa hiyo Patrick na Joel walikuwa marafiki sana, na hata Joel akisikia Patrick anaumwa alikuwa hawezi kupita siku bila kuja kumuona Patrick. Na hata huko hospitali, hata Aga Khan pia Joel kwa nafasi fulani alisaidia.
Okay.
Mnahusishwa kwamba mnatoka kimapenzi. Kuna ukweli wowote na Joel?
Wanasema
Kuna tetesi kwamba unahusishwa kutoka naye kimapenzi Joel Lwaga. Je, kuna ukweli wowote?
hakuna ukweli.
Mbona mimi naomba niongeze katika hilo swali la baba wa mtoto. Nasema ukweli kwamba baba wa mtoto ni Casto, lakini hata wakati wa msiba kwenye msalaba kumeandikwa nani, Patrick Peter. Hii huoni kama hujamtendea mtoto haki?
Kwanza niseme nilivyokuwa mdunia nilikuwa ni mtu nimefanya vitu vingi sana. Yaani nimefanya vitu ambavyo havikumpendeza Mungu hata kidogo. Na hata katika hicho ambacho labda sasa ndo kimekuwa pia mimi kinaniumiza sana. Na nilikuwa najua hilo ni jambo kubwa sana ambalo mlikuwa mnataka kulijua. Peter binafsi yake alikuwa anajua ukweli. Kwa sababu Peter, mimi nakutana na Peter, alielezea ukweli ambao mimi nimekutana naye. Nilikutana naye Mbeya ikiwa nafanya kazi Safari Pool Table. Umenielewa? Nilikuwa nafanya kazi ya Safari Pool Table. Tukiwa Mbeya nilikuwa pia mimi na utofauti na supervisor ambaye nilikuwa tunafanya naye kazi. Peter alikuja nikamshtakia, na Peter alikuwa anajua, yani mahusiano yangu mimi na yeye, chanzo changu cha mimi na mahusiano kwanza hapo alikuwa anajua. Na ndio maana hata Peter nilivyokuwa nimekutana naye ilikuwa ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili, miezi miwili ya mahusiano ndo tukaingia kwenye hiyo ndoa 2010. Kuingia kwenye hiyo ndoa kuna vitu nilivyokutana navyo kama mwanadamu nilishindwa, nikabaki nikaendelea kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo unataka kudhihirishia umma kwamba, yani unataka kutuelezea kwamba ulikuwa na mahusiano na Casto Dickson kabla ya kukutana na Bwana Peter.
Nilikuwa na mahusiano na Casto kabla ya kukutana na Peter. Casto alikataa mimba ikiwa na wiki 2. Baada ya hapo Casto alirudi Patrick akiwa na miaka 3. Na baada ya matendo yote yaliyotokea Casto nilikuwa na kwenda naye twende, yeye alikuwa anajua kila kitu kwa kwenda kubadilisha, tulikuwa tunataka kwenda kubadilisha jina la mtoto. Lakini sasa kule Lita ilikuwa ukiweka tarehe, ukiweka kila kitu inakuja ile ile. Yaani wewe unabadilisha tu jina unaweka tarehe, lakini ukiweka hawatoi kingine zaidi, wanatoa hicho hicho. Kwa hiyo na Peter ilikuwa kwa wakati huo nimezaa mtoto nikiwa niko chini yake.
Sawa.
Lazima hata ule ubatizo wa mtoto ambazo picha zilizosambaa awepo, ndo wakati huo nilikuwa na yeye, ndo alikuwa wakati huo ni baba. Lakini ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye sidhani hapa ambaye hayuko kwenye mahusiano, ambaye ukiwa kwenye mahusiano yako sidhani kwamba ukishakuwa na makubaliano na mpenzi wako utaenda kumwambia ndugu wa mpenzi wako. Ni kitu hakiwezekani, ambayo siri zenu ninyi wenyewe mnabaki nazo wenyewe. Na yenyewe sikupenda kuliongelea ni kwa sababu mmetaka niongee.
Okay.
Na vile vile mahusiano yako na Casto Dickson kwa upande wa sasa hivi baada ya kumpumzisha Patrick na kila kitu, kwa sababu tunaona katika msiba Casto Dickson hakutokea. Kwa hiyo mahusiano yako yakoje? Labda alikuja kukuona baada ya msiba, yani iko vipi?
Kwanza Casto alianza kunicheki toka Kenya. Alinicheki na akaniambia, Mama Pati, mimi na wewe tunajua ukweli. Huwezi kuwabadilisha hao watu. Nimekosea kwa nafasi yangu, naomba unisamee. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe kimya, tujifanye wajinga, mtoto ahifadhiwe, kwa sababu kitu kikubwa tulichokosea ni kile kuandika jina la mtoto baba, ambalo hata mimi leo nakiri kwa wanawake wenzangu, wasije hata kama mwanaume atakupa, mtakuwa na mapenzi ukawa na mimba akasema sawa nitailea sijui hivyo nini, lakini mimi niwe baba. Yaani nashauri wanawake wenzangu wasifanye kama mimi, kwa sababu mimi niliandika na nilivyokuwa naongea na Peter, Peter alikuwa kama rafiki kwangu, kwa sababu vitu vyangu vingine nilikuwa nampigia naongea naye namwambia hivyo, na Peter alikuwa anajua hata mtoto yuko Aga Khan akiwa hapa Dar, na alikuwepo hapa Dar hizo wiki 3 zote tulizokuwepo, na hata nilivyosafiri.
Kwa hiyo na swala la hivyo vingine ambavyo anavyoviongea, mimi nafikiri ni Mungu mwenyewe ndo anaweza akaja kuweka ukweli. Na Mungu mwenyewe ndio anaweza kufanya vile, yani vile. Na kitu kilichokuwepo kikubwa ni swala zilitapakaa tetesi mimi naolewa sijui nini hivyo. Kwa hiyo ile ilifanya watu wote, hata watu walioenda kule, maadui nani waliokuwa wameenda huko walikuwa wanaongelea, lakini lengo kubwa ilikuwa linazungumzwa ndoa. Ndoa, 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 ndoa. Lakini hata Peter yeye mwenyewe siku aliongea kutoka kwenye moyo wangu, aliongea kwamba Muna my real wife sijui nini, iliniuma sana. Kwa sababu nilikuwa naona anadanganya. Mimi Peter nimeachana naye miaka 5 imepita. Sipo naye, naishi maisha yangu, nafanya vitu vyangu. Toka kipindi hicho sijawahi kuwa na Peter na sijawahi kufanya naye chochote wala nini. Na pia hata swala la kusema mimi nasikia tu swala sijui la magari sijui nini. Mimi sijanunuliwa gari na Peter. Wala nyumba sijanunuliwa na Peter. Mungu wangu ndo ananiona. Nimefanya vitu huko nilivyokuwa mdunia. Sijawahi kununuliwa nyumba na mwanaume wala kufanya. Nilihaso mwenyewe, nikafanya mwenyewe na kila kitu kiko changu chini yangu mwenyewe bila mtu yoyote. Na sikuwa kwamba eti labda nakataa kumpeleka Patrick Mwananyamala kwa sababu labda ni kwa Peter. Hapana. Pale ni nyumbani kwangu. Na hivyo ambavyo nilivyosikia, sijui ni kweli, sijui uongo kwamba Peter alitaka kukopa pesa sijui kupitia hati. Wanaojua dokumenti za nyumba, huwezi kukopea nyumba kama haina jina lako. Huwezi kukopea nyumba kama labda ingekuwa nyumba labda nyumba imeandikwa Mr and Mrs au hivi na hivi, labda hizo. Lazima wanaojua process, labda mjaribu kuwatafuta watu wanaojua process za kibenki. Kwa hiyo naomba, mimi siko hapa kwa ajili ya kumdhalilisha Peter, niko hapa kwa kusema kwamba namshukuru Mungu, mwanangu amepumzika na bado naendelea kumuombea.
Peter alizungumza.
Muna, bado kuna maswali.
Labda pengine nani Peter yeye alikuwa na Patrick alikuwa anajua baba yake maana Peter alisema alikuwa anamuita daddy.
Bana, hii ndefu sana.
Kiukweli hiyo mnayosema kwamba Peter alikuwa anamuita dadi, kuna miaka 2 Peter hajamuona Patrick. Na Patrick ameokoka, ndani ya wokovu tumesimama tuna mwaka sasa hivi. Patrick hajawahi kunini. Muda mwingi mtoto alikuwa anachukuliwa na Casto, anaenda anatoka naye, anamrudisha hivyo. Hata birthday za Patrick sijawahi kupokea hela yoyote kwa mwanaume zaidi, yani kusema kwamba kwa huyu babake sijui kafanya nini, sijawahi kupokea zaidi kama ikiwa keki sijui nini, Casto ndo alikuwa anatoa keki, lakini Patrick alikuwa anafanyiwa birthday na bosi ambaye ni familia friend, ni bosi wangu pia mimi, yuko Marekani, anaitwa Mega Billionaire. Hata kwenye akaunti ya Pati ukiangalia red carpet zote za birthday yake iko ile logo ya yule baba ambaye ndo alikuwa anafanya birthday za mtoto wangu zote.
Muna, hili swala la kwamba unaona kama hujaliweka sawa kwamba ulikuwa unapokea hela kwa Casto, ukawa unapokea hela kwa Peter, na Peter alishakaribia kusema kwamba alikupa hela ya ndege wakati unampeleka mtoto Nairobi, but wewe ukaenda na gari. Hilo limekaaje?
Peter amesema mimi alinipa hela ya ndege. Sawa. Peter amesema mimi alikuwa ananitumia 150,000
Na bima juu.
na bima juu. Nisiongelee sana, nisiongee hiyo labda ya Peter kusema amenipa pesa. Labda tu nataka nikuulize wewe, kama mimi ambavyo Peter alivyoeleza, ni mwanaume ambaye alikuwa anatoa pesa zake nyingi kunipa mimi. Alikuwa anamtibia labda mtoto, alikuwa anatoa kila pesa. Cha kwanza tu niwaekee wazi, Patrick hakutibiwa Muhimbili kwa milioni 7. Mnaweza mkaenda pale Muhimbili. Patrick operation ya kwanza ilikuwa milioni 4.5. Hiyo ni ya kwanza ya chuma ambayo mnaweza kwenda pale Muhimbili mkaenda kupata idadi yote ya operation zote. Na hajaongea operation, Patrick amefanyia operation 5.
Na sijui kama Moi pale private nikiwa nimemficha, hakuna mtu yote alikuwa anajua Pati anaumwa mpaka alivyotoka ndo mkajua kama kuna operation ya hiyo hizo zote 5 kwa milioni 7. Kwa hiyo naomba tu ningeishia hapo. Kama alinipa pesa, Mungu atambariki pale aliponipa, ataniadhibu pale ambapo nilipokosea.
Umezungumza kuhusiana na kuachana na Peter takriban miaka 5 sasa. Nataka uthibitisho, mliachana kwa taraka ama kwa kitu gani? Kwa sababu yeye kwenye msiba alizungumza kwamba yeye bado ni mke wake wa ndoa.
Na hapo hapo kuongezea, tumesikia hivi karibuni ulikuwa unataka kudai talaka. Sasa kama mliachana kwa talaka au mkuachana kwa talaka, je, ulikuwa unadai talaka hivi karibuni?
Naomba kuongezea hapo, na kule Nairobi Peter alisema kwamba ulienda na mwanaume mwingine.
Unanipa mchanganyo.
Je, ni kweli au?
Kwanza Nairobi mimi sijaenda na mwanaume. Nairobi mimi nimefikia familia ya kina Masimasika na mume wake, na ndio walonileta hapa na mwili na kila kitu. Sijaenda Nairobi na mwanaume. Na wala si, yani sijui niseme nini, labda mtanielewa. Yani sina haja ya kuelezea sana, mengine Mungu atayaonyesha mbele. Mimi sihitaji sana kujisafisha hapa kwenu. Mungu yeye mwenyewe atasafisha kwa sehemu yake ambayo anahisi mimi inanifaa.
Ishu ya talaka imekaaje?
Issue ya talaka, issue ya talaka.
Hiyo siwezi kuiongelea kwa sasa hivi chochote zaidi, mtakuja kujua ukweli wa kila kitu baadaye.
Ila ni kweli unadai talaka yako?
Inasemekana baada ya msiba ulienda nyumbani kwa Peter.
Badala
Baada ya msiba ulienda kwa Peter ukapiga picha ambazo zilisambaa sana kwenye mitandao zikimuonyesha Peter akiwa na mwanamke mwingine anaitwa Rehema, kwamba ukapiga zile picha na wewe ndio uliyezisambaza zile picha kwa nia ya kumchafua. Hilo pia unaliwekaje?
Jamani, kuna mambo mengi sana yako kwenye familia ya ndani. Mimi pia niliingia kwenye mahusiano kwa kukurupuka, niliingia nikiwa tu na miezi 2 na hasira na stress zile za ambazo za ku sasa mtu kashasema atakulelea mtoto na nini. Huyo mwanamke kuna vingi sana alivyovifanya Peter. Mimi namuheshimu, siwezi kuviongea. Kosa alilolifanya kubwa sana Peter likanifanya mimi nikaachana naye. Siwezi kuliongea, litanidhalilisha mimi na familia yangu. Ninachosema tu nilishamsamehe, nikatoka, nikawa na maisha yangu. Kosa alilolifanya Peter ilikuwa Patrick akiwa na miezi 6, nikiwa niko China na nimerudi. Na wapo ambao wanajua. Na siwezi kuliweka hapa kwa sababu hata hilo kosa yenyewe nikiliweka hapa hata nitakuwa namkosea yule ndugu yangu ambaye sasa hivi ana familia yake, ana maisha yake. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ningeomba
Hivi yule mwanamke unamfahamu?
huyo mwanamke, mimi nashikaje simu ya Peter? Na wewe Peter anakaaje na gari kuna kwenye gari na mwanamke? Niwapige picha hivi? Hata kama jamani vitu vingine mnakuwa mnaambiwa, jaribuni wenyewe kama waandishi kuchekecha. Yaani hiyo selfie nakaa wapi kuwapiga picha? Kwa sababu zile picha zilikuwa wako kwenye gari. Kile chumba Mwananyamala, vitu vyangu toka nilivonunua miaka hiyo ambayo nimeachana na Peter viko vile vile, havijawahi kuongezeka, na hata chumbani kwangu vingine vipo vimeharibika, havijawahi kuongezeka hata kimoja. Viko vile vile. Na hata mkiingia kwenye peji yangu chini, nyinyi waandishi mlioenda Mwananyamala, hali mloikuta Mwananyamala ndio ilikuwaga kipindi hicho, kasoro rangi ndio niliipaka tu, nilipaka rangi yani nyumba isiwe kuu. Kwa hiyo pale nikijisikia mimi naenda, akijisikia nani naenda, nikifanya shughuli zangu naenda. Ye Peter alikuwa ni kwa mtu wake. Sasa mimi sijui ni wapi, sijui ni nini. Chumbani kwangu palivyokuwa hapako vile mpaka leo. Na ninakwambia 100% hakuna kilichoongezeka kununuliwa mpaka leo.